Okay.
Kwa kidogo ambacho ninakifahamu naweza nikamshauri mtu.
Kwa mtu akija kukushauri unapokea ushauri au ni kati ya wale watu aka unanishauri wakati mimi na njia zangu siwezi kupita huko.
Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo. Mimi nachukua yani nasikiliza kila mtu na nachukua kila ushauri, ila tu ni mimi kuuchambua nijue huu ushauri je, uko kweli au hapana.
Okay. Hujawahi kuangalia status za mtu, mtu mwenyewe mchafu mchafu anahitaji akanishauri. Afu kuna ile kuweka kwenye
Hapana, watu wote tuko sawa, watu wote tuko sawa, na kila mtu kwenye hii dunia ana thamani yake.
okay.
Ndio,
Tunaimba na unaimba au unaimba na unaimba.
ndio, ndio.
Eh?
Naimba.
Tunaimba na unaimba au unaimba unaimba mwenyewe.
Hata sijaelewa hapo, yani sijui kwa nini nina.
Hujaelewa? Kwenye kuimba sasa hivi, yani binafsi unashirikishaga watu kwenye nyimbo zako au ni unaimba mwenyewe mwenyewe?
Ndio, ndio tunaimba.
Mnaimba na unaimba. Okay, hapo nimejibiwa swali lako.
Wewe ni msanii?
Mimi ni ndio,
Msanii wa gospel.
ndio sisi tunafanya huduma, lakini pia mtu anayeimba ni msanii pia.
Okay. Okay.
Ndio.
Inakuwa linawachanganya wengi. Kuna watu hawapendi tuwaite wasanii.
Wasanii.
Nimeona umeingia kwenye tuzo za Tanzania Gospel Music Award ambazo zinatolewa leo Mlimani City.
Ndio. Ndio.
Upo kwenye kategori ipi?
Okay.
Mwimbaji chipukizi bora wa nyimbo za Injili
Mwimbaji chipukizi, mwimbaji bora chipukizi wa mwaka.
2025. Ndio. Ndio, ndio.
Washindani wako namkumbuka nani ambaye yuko kwenye hiyo kategori?
Naimkumbuka ni Obby Alpha na wengine.
Na wengineo. Okay. Unaamini utaichukua hii tuzo?
Tuna imani. Yeah. Unajua
Mwanamke uko peke yako kwenye hii tuzo ya chipukizi?
hapana, tuko wengi.
Okay. Kuna wanawake wengine pia.
Ndio. Ndio.
Sawa, umeomba kura? Maanake pale kuna utaratibu wa kupiga kura. Umeomba watu wakupigie kura au umeliacha liende?
Mimi niliwawekea watu link, lakini sikusema kwamba jamani, naombeni mnipigie kura, unaweza ukaingia kwenye hiyo link na nini.
Ndio.
Hapana, mimi niliweka tu link hivyo basi.
Basi. Sasa shughuli leo Mlimani City ndio utajua maana ya kuweka linki au ya kuomba wakupigie kura.
Na kuambia watu kupiga kura.
Utakuwepo pale.
Okay.
Sawa.
Kura yangu iko mbinguni tayari.
Kura yako. Mapema sana umeuandaa moyo. Sawa. Nyimbo zako unaandika, unaandikiwa?
Naandikiwa.
Okay, uko huru kwenye kuandikiwa. Una enjoy kabisa.
Na enjoy kwa sababu hata mimi pia ninajua kuandika, sio kwamba sifahamu kuandika.
Ndio.
Kuna nyimbo nimewahi kujiandikia, lakini kama kuna kitu ambacho tunakiona kwa mwenzio, hatuna budi kukichukua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikiandikiwa pia nafurahia kwa sababu nikipenda wimbo.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumepata hapa Ninakuamini, lakini pia tumepata Mungu Amefanya
Tena.
Tena.
Tena. Ni song ambayo of course hata kwenye hizi kura hizi mambo ya tuzo umeingia wimbo.
Wa Mungu amefanya tena.
Ukizitazama nyimbo zako zote toka ulipoanza, wimbo gani kwako ni kipenzi sana?
Ninakuamini.
Ninakuamini.
Ndio.
Watu sasa Jamila, Jamila tunaona. Hebu tuisikie sauti yake. Hebu imba Ninakuamini kidogo, waisikie voko yako.
E Mungu, unayaweza mambo yote walioshindwa watu. Ninakuamini utatuvusha kwa mambo yote yaliyoshindikana.
Kweli. Lazima tuvushe tu kwa kweli. Sawa, na hii Mungu Amefanya Tena pia ni wimbo ambao training umefanya vizuri sana na umefuatiliwa, challenge zimekuwa nyingi sana. Tupe kionjo kidogo.
Mungu amefanya tena. Mungu amefanya tena. Kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena.
Ni kweli amekukumbuka?
Ndio, amenikumbuka kwa mambo mengi sana.
Wow, safi. Unajua huwa tunahisi mnaimba tu. Ngoja nikukunjie na nne. Nne ya kochi. Watu wao wanahisi tu mnaimba tu, afu wenyewe mambo yenu
Hatuimbi tu kwa sababu
Mungu amefanya. Safi sana.
Kuna situation ambazo ushawahi kuzipitia kwenye maisha yako na ukaandika wimbo, ukamwambia kuandikia wimbo kulingana na situation ambayo
Ni huu ninakuamini.
Una huo wimbo una situation.
Yeah.
tunaweza tukashare kidogo au
Ka situation kadogo tu. Sikasiwe kakubwa.
kama maneno matano.
Ni unajua mimi mapito huwa ninachukulia kama, yani changamoto huwa ninazichukulia kama mapito ya kila binadamu.
Ndio.
Unajua kila binadamu lazima apitie changamoto kwa sababu tunaishi kwenye dunia ambayo ni ya vitu vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto huwa siichukulii sana kama yani ni kitu ambacho kinaweza labda.